Okay, leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kutengeneza ubuyu wa orange. Husika nami mwanzo mpaka mwisho. Kama umpenda video hii usisahau kusubscribe. Ngoja tuangalie mirejesho ya darasani.
Mrejesho wa kwanza huwa hapa, anaitwa Muzna kutoka Chalinze. Thanks Mwalimu Saranga, Allah akulipe. Sisi tunaendelea na majukumu. Huyu ni kutoka darasa letu la ubuyu wa Zanzibar. Huyu hapa Hidaya anasema mwalimu na darasa zima, asanteni kwa ushirikiano wenu, ushirikiano. Ubuyu wangu umetoka safi kabisa kama Babu Isa, kweli fursa ni kuthubutu. Niwatakie asubuhi njema. Mwingine huyu hapa, jamani, jamani, macho yenu yanaona kama mimi, kazi iendelee. Huyu hapa Mkami akasema kazi yangu hii hapo, nadhani mmeuona huo. Okay, Hidaya alisema, yani juzi nimeagiza ndoo ndogo umepanda kutoka 60 hadi 74. Niliumia nikadai lazima nijifunze. Kweli shida ni mwalimu, alafu testi na rangi ni ile ile. Ashukuriwe Muumba kwa yote. Huyu ameshukuru kwa sababu alikuwa anaagiza ila saizi anatengeneza mwenyewe. Husika nami mwanzo mpaka mwisho. Hai ni moja ya mirejesho ambayo ipo kwenye madarasa yetu ya ubuyu wa Zanzibar. Kama unahitaji utanitafuta WhatsApp, kwenye description kuna namba. Twende tukaangalie namna ya kutengeneza ubuyu wa orange. Karibu sana.
Ubuyu wa orange wa Zanzibar. Malighafi ya kwanza ni mbegu kama hizi hapo. Mbegu hizi nimeshaweka video nyingi za kuonyesha unapiga piga ili uweze kuuchambua zisiungane mbili kwa pamoja, ubuyu wako utatoka una rangi. Pia utaweka zile kamba kamba zile ili kuweza kutengeneza ubuyu wako safi kabisa. Kwa hiyo mbegu zetu kama hizo. Kitu kingine ni unga wa ubuyu kama unavyoona, hakikisha umechekecha unga wako safi kabisa na chekecheo zuri kabisa ambalo halipitishi takataka. Kitu kingine ni maji, maji ya kawaida kwa kipimo maalum. Pia ni sukari kama hiyo unavyoiona, sukari ya kawaida. Pia moja ya kitu kingine ni rangi. Rangi pia nitatumia rangi ya orange, pia nitatumia ladha ya vanilla, naweza nikatumia ladha ya vanilla. Pia bila kusahau naweza nikaongeza na maziwa kidogo pale. Yote inaenda kutumika katika kutengeneza ubuyu huu. Bila kusahau na tangawizi kama unavyoona hapo, nimechanganya tangawizi, iliki na pilipili manga. Husika nami mwanzo mpaka mwisho. Kama umpenda video hii usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise, ujasiriamali ni ajira. Kama unahitaji group letu la WhatsApp, karibu sana, nitumie message WhatsApp, nitakuunganisha kwenye darasa langu la ujasiriamali. Karibu sana.
Okay, hatua ya kwanza unaweka maji kama hivyo, unaweka maji yako kisha unaweka sukari yako. Ukishaweka sukari yako hakikisha unakoroga mpaka sukari yako iyeyuke. Ikishayeyuka unaweka viungo vyako, mdalasini, iliki, tangawizi na viungo vingine vyovyote ambavyo utakuwa navyo. Ukishaweka viungo vyako unakoroga vizuri kabisa ili viweze kuchanganyika. Koroga vizuri kabisa ili viweze kuchanganyika, vitoke vizuri kabisa. Kwa hiyo unachokifanya baada ya hapo, kitu ambacho unakwenda kukifanya, unakwenda kuweka rangi. Rangi ambayo nakwenda kutumia leo ni rangi ya manjano, rangi ya njano, sio manjano, rangi ya njano. Nakwenda kuweka rangi kisha nakwenda kukoroga kama hivyo. Nakoroga vizuri pia ili rangi iweze kuchanganyika safi kabisa. Nadhani unaona hapo kama hivyo inavyokuwa hapo. Unakoroga vizuri kabisa hivyo ili uweze kuchanganyika. Baada ya hapo unakoroga, unaweka ladha. Nadhani unaona. Naweka ladha yako vizuri kabisa. Naweka ladha. Ladha hii ya leo naenda kutumia ladha ya pineapple. Ubuyu wengi wanajifunza kwenye madarasa yetu ya WhatsApp na wanatengeneza ubuyu mzuri mzuri zaidi na wanajipatia kipato. Hapo utaiacha ichemke, ipandishe povu juu, itapandisha povu juu. Ikishaanza kushuka na kuanza kunata, unaweka kwenye beseni lako na unaanza kuchanganya kama hivyo. Kuna baadhi ya sehemu zimekuwa skipped, tumeziskip. Kama unahitaji zaidi utakuja WhatsApp tutakufundisha. Karibu sana kujifunza kwetu. Elimu ni gharama, ujinga gharama zaidi. Kwa hiyo wewe utajifunza ubuyu wa Zanzibar wa aina mbalimbali, wa chocolate, wa maziwa, wa pineapple huu kama huu wa orange, umeona vanilla, huu ziko aina mbalimbali. Kama hivyo unaona hapo nachanganya vizuri kabisa. Kama hivyo unavyoona ninaanza kuweka unga wangu, pia naendelea kuchanganya. Naweka unga, pia naendelea kuchanganya.
Nadhani ushaona video mbalimbali za ubuyu wa Zanzibar. Kama huna, kwenye description ingia, kuna link ambayo itakupeleka kuangalia ubuyu wa Zanzibar na vipande. Kule utaona video mbalimbali jinsi inavyokuwa. Kwenye beseni moja ya kutosha, huu ubuyu ulikuwa ni ndoo nzima, kwa hiyo nikaamua kuchanganya kama unavyoona hapo ninachokifanya. Kwa baada ya hapa nikaamua kuongeza unga ili niweze kuchanganya kama hivyo unavyoona hapo, nachanganya vizuri kabisa. Baada ya hapa nilipaka mafuta ndoo yangu, nikakwenda kuweka ubuyu wangu safi kabisa, kisha nikauacha. Baada ya muda fulani nikaenda kuumong'onyoa. Ulitoka vizuri kabisa, fantastic. Oda hii ilielekea somewhere wa ndoo nzima. Ndoo mzima huwa tunauza 36,000 hadi 35,000. Kwa hiyo kama hivyo na uchanganya changanya hapo. Kwa hiyo unaweza ukasema unataka nijaribu, unaweza kanitafuta WhatsApp nikakupa mwongozo wa kujiunga darasa letu hilo. Kuna wanafunzi wako mbalimbali wengi wengi wengi, ila wewe pia unaweza ukajifunza na ili uweze kujipatia kipato. Unajua ujuzi unaweza ukakufanya uishi maisha mazuri. Ujuzi unaweza ukasahau kuhusu pesa yako ya mshahara. Ujuzi unaweza ukakupa kipato zaidi ya kile ambacho unalipwa kwenye kazi yako ambayo umejiajiri. Ni wewe tu namna ya kuchangamkia fursa na kumtafuta mtu gani kama mentor akudhamini au akumenta vitu gani vya kuvifanya ili uweze kujiajiri. Basi ubuyu wetu ulitoka mzuri mno, mzuri mno kama huo unavyoona hapo, safi kabisa. Usika nami mwanzo mpaka mwisho. Kama umpenda video hii usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uweze kupata video zetu mbalimbali. Usisahau naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise, ujasiriamali ni ajira. Karibu sana, bye bye.